Imekuwa ni siku ya kipekee kutoka Roama Primary School ambapo yamefanyika mahafali ya tatu katika shule hiyo yakiwahusisha wanafunzi waliomaliza ngazi ya awali kujiandaa kuingia ngazi nyingine ya elimu. Kilichowavutia zaidi uongozi pamoja na wazazi waliofika katika mahafali hayo ni namna watoto hao walivyoonyesha uwezo wao katika mambo mbalimbali, kuanzia kwenye taaluma, uwezo wa kuimba, uwezo wa kuigiza, ubunifu pamoja na burudani zingine nyingi. Meneja mkuu wa shule hiyo aliishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuonyesha ushirikiano na kufanya sekta ya elimu kuzidi kusonga mbele. Hakika ilikuwa ni siku ya furaha, watu waliburudika kwa burudani mbalimbali, lakini pia kula na kunywa kwa pamoja. Ngasa TV tulifika mpaka kwenye mahafali hayo kwa ajili ya matukio yote yaliyoendelea hapo. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua. Kufahamu zaidi usiache kusubscribe Ngasa Online TV.
Yes, sir. Yes, sir.
We are unit class. We are here to present about good behavior. Welcome. Let us protect our bodies with long clothes that cover us, no matter how the wind blows. Let us value our culture and abandoning things that are vulgar and abandoning things that are vulgar.
9 times 3, 27. 9 times 4, 36. 9 times 5, 45. 9 times 6, 54. 9 times 7, 63. 9 times 8, 72. 9 times 9, 81. 9 times 10, 90. 9 times 11, 99. 9 times 12, 108. Thank you.
What is skin? Skin is used for feel cold or feel hot. Tongue is used for tasting. Eyes is used for looking. Nose is used for smelling. Ear is used for hearing. This is long and this is short. This is small and this is big. Thank you. This is tall and this is short.
Mahafali ya tatu tangu shule hii ilipoanzishwa mwaka 2021. Tangu ilipoanza mpaka sasa, wazazi, ndugu, marafiki na wageni wote wa wanafunzi mliokuja kushiriki pamoja nasi katika mahafali hii, tunawashukuru sana. Ndugu mgeni rasmi na mwenyekiti wa bodi, kipekee nawapongeza wahitimu wetu wote kwa kazi ngumu iliyohitaji sana uvumilivu wa kuamka asubuhi, kuja shuleni na kurudi jioni. Juhudi, maarifa na nidhamu na kujituma hadi kufikia hatua hii ya kufurahia matunda. Ndugu mgeni rasmi na mwenyekiti wa bodi, kwa niaba ya jumuiya nzima ya Roama shule ya awali na msingi, tunapenda kuwakaribisha sana katika shule yetu hii ili muweze kuona mahali ambapo watoto wetu wanasoma. Aidha, kipekee shule inaungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwasogezea huduma ya elimu wa Tanzania. Sisi kama Roama na management nzima ya Roama tunaahidi kuwasogezea na kuwapa huduma bora zaidi watoto wetu. Historia fupi ya shule kama tulivyoisikia kutoka katika risala. Shule hii ilianza tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2021 ikiwa na usajili wa kutoa huduma ya awali tu na ilianza na watoto watano.
Lakini mpaka tunahitimu, tunakwenda kufunga, shule hii ilikuwa na watoto 135 na mpaka sasa hivi tumeshadahiri watoto wapya 10 na hivyo kufikia 145 mpaka siku ya leo, kuanzia darasa la awali hadi darasa la 4. Hivyo tunamshukuru Mungu na tunawashukuru wadau wote wa ROAMA. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu pia tangu shule imeanza mpaka leo hii tumekuwa na ongezeko la idadi ya wafanyakazi. Mwaka jana tulikuwa na wafanyakazi 12, lakini mpaka leo hii tuna wafanyakazi 17. Hiyo ni mojawapo ya dalili shule inaendelea kukua na tunaamini tutaendelea kukua.
Hivyo ilikuwa ni vyema waweze kutusalimia. Basi baada ya hayo, kama nilivyoombwa, nichukue fursa hii kumkaribisha mgeni rasmi, lakini pia ndiye mwenyekiti wa bodi, ili aweze kuzungumza nasi. Mgeni rasmi, karibu sana.
Hatua ya masomo inayofuata. Niwapongeze pia wazazi kwanza kwa kuamua kuwaleta watoto kusoma hapa Roama Pre and Primary School. Shule ziko nyingi, lakini kuichagua Roama basi unakuwa umeongeza thamani kwenye shule yetu ambayo pia mimi na wajumbe wenzangu ndio mwenyekiti wa bodi wa shule hii. Tunapongeza sana wazazi na watoto na walimu wote kwa pamoja, tupigane makofi. Lakini tumeona michezo mbalimbali ambayo imefanyika hapa. Kwa watu wa elimu tunakuwa unatambua kwamba huyu mtoto anachokifanya kinakupa wewe ujumbe gani mzazi. Kwa hiyo kazi kubwa ya wazazi kuwepo leo ni kufanya tathmini kwamba mtoto wangu anapiga hatua, na sisi bodi tunaangalia pia kwamba kweli ROAMA pamoja na watendaji wake wamejidhatiti kiasi gani kuhakikisha basi lengo la kuisaidia serikali kwa kutoa elimu linafikiwa. Kwa sababu pamoja na kwamba shule inamilikiwa na hawa wamiliki wake, lakini ni shule ambayo inatoa huduma kwa wananchi, kwa bado iko mikononi mwa serikali, wanaowakilisha serikali kufanya hivyo. Inakuwa katika usimamizi haina tofauti na inavyosimamiwa shule ambazo zinaendeshwa na serikali. Kwa maana hiyo basi tunapongeza sana wamiliki na tunapongeza sana walimu ambao wanafanya kazi hiyo kila siku. Kwa watoto tunaamini kwa michezo ya kitaaluma walioionyesha hapa, hakika shule inafanya vizuri, na inafanya vizuri kwa sababu unaangalia idadi ya watoto waliopo na idadi ya walimu waliopo, inakupa wewe tumaini kwamba basi hii shule inamsimamia mtoto kila wakati, kwa sababu idadi bado ni chache, lakini walimu ni wengi. Shule ina watoto mpaka darasa la 4 na kwa idadi ndogo, lakini na miundombinu ya madarasa 8 na ofisi za walimu ziko 5. Kimiundombinu mwekezaji anafanya vizuri. Kwa hiyo basi sisi kama wazazi na walezi tushawishike kuongeza kuleta watoto mahala hapa. Lakini nipongeze shule pia kwa jinsi wanavyofungamana na jamii inayozunguka. Tumeona hapa yupo mwakilishi kutoka dini ya Kiislamu, wanasema masomo ya dini yanafundishwa kwa madhehebu yote kadiri ya uhitaji. Kwa maana hiyo basi, unapomleta mtoto unajua kwamba basi akosi, anapata elimu ya dunia, lakini pia anapata elimu ya dini. Na zaidi zaidi, labda kwa ambao ni wageni katika shule hii, hii shule inabeba dhana zote, inamfundisha mtoto masuala ya kielimu, lakini pia masuala ya kujikimu yeye mwenyewe kwa maana ya kazi za mikono, ambayo wenyewe tumesikia katika hotuba ya meneja, lakini pia tumesikia kwenye hotuba ya viongozi wa wanafunzi kwa maana head girl na head boy ambao wametoa risala yao hapa. Na kwa wale ambao ni sehemu ya wazazi, kwenye kikao cha wazazi siku mbili tatu zilizopita tulipata taarifa ndefu sana kuhusu jinsi gani shule inafanya. Kwa hiyo yote ni kulenga kumjenga mtoto. Mtendaji wa mtaa akasema, mwenyekiti wa mtaa akasema, mtendaji akasema malezi ya watoto. Sasa wanayofanya ROAMA hapa ni tayari wanaleta malezi yaliyo kamili.
Kielimu kwa maana ya dunia, elimu ya dini, lakini pia na kujenga mtoto kujitegemea kwa kazi za mikono. Kwa maana hiyo tunawashukuru wamiliki wa shule, tunawashukuru walimu, tunawashukuru zaidi wazazi kwa ajili ya kuendelea kuwa na imani na shule na kuendelea kuwaleta watoto.